Kwa majina naitwa Jelani Hafidh Mintanga. Mimi ni katibu mkuu katika taasisi ya VIMDAT. Vile vile mimi mtumishi wa serikali, nafanya kazi kama mratibu mitaala katika taasisi ya elimu Tanzania, na nipo hapa kwa ajili ya kuonyesha darasa la kompyuta. Ikumbukwe VIMDAT ina moja katika huduma zake inatoa huduma ya kompyuta kwa wanafunzi wasiokuwa Waislamu na Waislamu, na tunatoa huduma hii kwa wanafunzi wasioona. Na katika huduma hii sisi tunatumia kompyuta hizi za kawaida, lakini tunaweka program maalum za sauti. Kwa Kiingereza, kwa lugha ya Kiingereza wanaita screen reader, ambayo screen reader zenyewe zipo za kununua na zipo zinazotolewa bure. Na za kununua tunazo kama ya kwanza inaitwa JAWS, JAWS kwa kirefu ni Job Access with Speech. Kuna nyingine ya kununua inaitwa Dolphin Pen, na za bure tunazo kama programu inaitwa NVDA, yani NVDA, Non Visual Desktop Access, na pia tunayo ya zamani kidogo inaitwa Thunder Screen Reader. Kwa hiyo wanafunzi wasioona hapa wanapata huduma hiyo katika labu yetu, japokuwa tuna kompyuta chache, lakini tunaweza kutoa huduma hii. Na hapa ninao wanafunzi wanaweza kuonyesha jinsi gani mtu asiyeona anaweza kutumia kompyuta, na sisi tunafanya program mbalimbali. Tunaweza kutumia program ya Word au MS Word, tunaweza kutumia program ya Excel, tunaweza kutumia program ya PowerPoint presentation, tunaweza kutumia program za Microsoft Access na Windows Navigation tofauti tofauti. Pia tunaweza kufanya. Sisi tunafanya kama mtu anayeona, ila tu sisi tunatumia kwa msaada wa hizi screen reader. Ina maana kama kompyuta haitakuwa na screen reader, hatutaweza kufanya programu hizo. Kwa hiyo hapa leo ninao wanafunzi watatu wanaweza kuonyesha. Mwanafunzi wa kwanza ataonyesha masuala ya keyboard orientation, jinsi ya kuitumia keyboard, na kuna mwingine ataonyesha masuala ya MS Word, yani Microsoft Word, na mwingine ataonyesha Microsoft Excel. Kwa kwanza tunaanza mwanafunzi anaitwa Anath, atatuonyesha kitu kinachoitwa keyboard orientation.
Naam, nitaonyesha keyboard orientation, na kama tunavyofahamu keyboard orientation ni hatua ya mwanzo kabisa kwa mtu ambaye anajifunza kompyuta au kwa mtu ambaye anataka kujifunza kutumia kompyuta kuweza kuifahamu. Na hatua ya kwanza wakati wa kujifunza keyboard orientation tunaangalia kitu kinaitwa msaada. Msaada ambao tunaweka ili jinsi gani tunaweza kuzipitia zile herufi na kompyuta isiweze kuhama kwenye program zingine. Na msaada huo tunabonyeza NVDA plus 1 ndio tunaweza kuweka msaada. Na ndio hapa ndio tunaanza kuzipitia button za zilizo kwenye keyboard ili kuweza kujua zina kazi gani na mtu anaweza kuzijuaje endapo atakuwa anajifunza kompyuta. Na tunaanzia mkono wa kushoto juu ambao tunakutana na button hii hapa.
Escape.
Hii ni escape. Na button inayofuatia hii ni graph.
Grave.
Inayofuatia tab,
Tab. Caps lock.
caps lock, left shift, left control, left window, left alt, space,
Left shift. Left control. Left windows. Left alt. Space. Right alt.
right alt, right window, application.
Right windows. Applications. Backslash.
Hii ni backslash, left shift, enter, backslash.
Right shift. Enter. Backslash.
Lakini pia kuna button ambazo ziko mstari wa juu hizi, kabla ya mstari wa juu wa pili ambazo hizo tunasema ni namba, ambazo kuna namba 1 ambayo 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0.
Lakini pia kuna button ambazo ziko mstari wa kwanza juu ambazo pia zina kazi mbalimbali kama F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F12.
F1, F2, F3, F4, F5, F6, F7, F8, F9, F10, F11, F12.
Lakini pia kuna button ambazo ziko katika kipande cha pili au tunasema kifunge cha pili hichi ambazo pia zina kazi mbalimbali. Kama kuna button hii ambayo inaanzia hapa mkono wa kushoto, left arrow, down arrow ambayo kwa juu yake ndio ina up arrow ambayo inakuja right arrow.
Left arrow. Down arrow. Up arrow. Right arrow.
Pia kuna button ambazo ziko hapa, kuna delete, kuna end, page down, page up, home.
Delete. End. Page down. Page up. Home. NVDA.
Lakini katika keyboard orientation tuna program ya mtu kuweza kuzijua herufi ili hata ikifika wakati wa kuandika isimsumbue. Na njia yetu ya kuweza kuzijua herufi ni kwa kupanga vidole.
Vidole ambavyo tunapanga katikati ya keyboard kuna kama alama fulani ambazo zinakuwezesha mtu kujua hapa sasa ndo mstari wangu sahihi wa kupanga vidole. Ambapo hapa tayari nishapanga vidole. Kwa wakati wa kwanza kuandika hapa sasa, mtu ukitaka kuandika unakuwa unapandisha na kushusha vidole, wewe mwenyewe unakuwa ushajua unazipata herufi gani. Kwa mfano hapa kuna
A K L.
Kwa leo naomba tuishie hapa, na hivi ndivyo ambavyo mtu anaweza kuweza kujifunza keyboard orientation na akaweza kuendelea kwenye program za mbele katika kompyuta. Asante.
Baada ya kuona keyboard orientation, sasa twende tukaangalie program mbalimbali ambazo zinaweza kutumika katika matumizi ya kompyuta kwa wasioona. Na tunaenda kuangalia programu ya kwanza ambayo ni programu kubwa kwa watoto, nadhani mnaifahamu, ya programu andishi inaitwa Microsoft Word. Kwa hiyo kuna mwanafunzi hapa anaitwa Masunga Alex ataonyesha kuhusiana na kufungua Word na kuandika. Kwa hiyo atafungua Microsoft Word na ataandika neno VIMDAT. Kwa hiyo twende tukaone jinsi ilivyo.
Mimi naonyesha kipengele cha Word ambacho kipo ndani ya program ya Microsoft Word Office. Kwa kuanza Microsoft Word Office unaifungua kwa kubonyeza Windows menu au search box. Nabonyeza kama ifuatavyo.
Start window, Cortana window, search box edit blank.
Baada ya hapo, ina njia nyingi za kutafuta, ina njia kama nne, lakini leo nitatumia njia fupi ambayo nitabonyeza Word W.
The Word, desktop app, press right to switch preview 1 of 7.
Baada ya kubonyeza W inaapia neno Word. Utabonyeza enter kwa mara ya kwanza
Pet Word, new grouping, new grouping, featured list, blank document, blank document, Alt, F, L.
na utabonyeza pia mara ya pili enter.
Microsoft Word document edit multi-line page 1 section 1 blank.
Hapa inakuwa ishafunguka page ya kwanza ambayo ni pepa yetu, ambayo ni karatasi kwa watu wenye kimacho ya kawaida kwa ajili ya kuweza kuandika. Ukitaka kuhakikisha kama hii ni karatasi imefunguka, unabonyeza up arrow au mshale wa kwenda juu, itakwambia blank, ina maana hakuna kitu.
Blank.
Unabonyeza pia down arrow, itakwambia pia blank, ina maana kwamba hakuna kitu.
Blank.
Utabonyeza right arrow, itakwambia line kid, pia hakuna kitu.
Line feed.
Utabonyeza left arrow, pia itakwambia line kid.
Line feed.
Sasa katika hatua ya kuzingatia, huwezi ukaanza kuandika kazi yako au hadithi yako au habari yako au kuweka kumbukumbu pasipo kubonyeza enter ili uweze kuacha nafasi ya kule juu. Hii nafasi ya kule juu itatusaidia ukija kutaka kuipin karatasi yako usiweze kuja kupin na maandishi. Kwa hiyo kwa kuzingatia, unaweza kuacha hatua kama mbili. Nabonyeza enter. Hapo tayari inakuwa imetoa space mbili kule juu. Na kwa kuanza kuandika unabonyeza space ili uweze kuacha nafasi ya kule mwanzo ambapo kwenye Kiswahili tunaita kama aya.
Space, space, space.
Hapa tayari kwa kuandika unapanga vidole vyako kwenye keyboard. Kwa mfano hapa naanza kwa kuandika neno VIMDAT.
V I M D A T.
Hili ni neno VIMDAT nililoandika mimi mwenyewe. Naendelea mbele kwa kuandika VIMDAT ni taasisi bora.
Vim dot space N I I space T A S S A S I S I C C space B O R A.
Hili neno nimeandika VIMDAT ni taasisi bora. Kwa kulisikia linasoma, unaweza ukabonyeza up arrow
Vim dot I Taasisi Bora.
VIMDAT bora. Hapa kinachofuata nitaandika jina langu, nitaandika Masunga.
M A S U N G A.
Na haya ndo mafunzo tunayopata katika taasisi yetu bora ya VIMDAT. Tunashukuru kwani kompyuta ni msingi mzuri wa maendeleo katika jamii. Karibuni wanafunzi msioona. Asante.
Kuangalia program Andishi nyingine ambayo inaitwa Microsoft Excel, ambayo Excel kama tunavyojua inatumika kwa ajili ya calculation, kupanga bajeti, kupanga matokeo kwa walimu, kwa sababu hata VIMDAT isha kumfundisha mwalimu jinsi ya kupanga matokeo yake na anaweza kutumia vizuri katika Excel. Sasa tunaenda kuangalia jinsi gani mwanafunzi huyu anaitwa Mohamed Matiku, jinsi gani anaweza kuitumia Excel kwa ajili ya kufanya calculation.
Naam, naitwa Muhammad Ramadhani Matiku, ni mwanafunzi kwenye taasisi ya VIMDAT. Ni mwanafunzi wa madrasa na pia ni mwanafunzi kwenye upande wa kompyuta. Naam, kompyuta ni darasa ambalo limeninufaisha sana kwa mimi binafsi. Limeninufaisha kwa mambo mengi ambayo nilikuwa siyafahamu hapo mwanzo. Kompyuta ni darasa ambalo kila asiyeona anapaswa kujifunza kwa sababu kompyuta yenyewe haijali darasa. Uwe la saba, uwe form 1, form 2, kompyuta yenyewe unaweza kuielewa. Na ningependa hapa leo niwaoneshe jinsi ambavyo tunajifunza hapa. Tunajifunza Excel pamoja na wanafunzi wenzangu walivyoonyesha mengi, na mimi napenda kuwaonesha tunavyojifunza Excel. Excel inasaidia kuonesha au kupanga matokeo au kupanga bajeti ya vitu mbalimbali. Yes.
Start window, Cortana window, search box edit blank.
Tunabonyeza start window, kisha tunabonyeza E ili tuipate kwa urahisi.
EXL, desktop app, press right to switch preview 1 of 3.
Yes, tunaifungua kwa kufungua enter.
Excel, home grouping good afternoon, new grouping list, blank workbook, blank workbook, alt, F, H, white, sheet 1 table, 1.
Na yes, baada ya hapo tunafungua. Yes, nataka kuhakikisha kwamba nimefungua table yangu B1, B1, A1.
B1, B1, 1, 1.
Yes, kwa hapo naweza kuanza kuandika kwa kuijaza hii table yangu. Naanza kujaza kwanza hapo juu kwa mfano wa kichwa cha habari kwamba nataka niandikeje hiyo table yangu. Yes, naanza kuandika kwa
Edit cell edit J, I, N, A,
G, jina.
B1.
Kwa somo langu la kwanza ningependa liwe
Edit cell edit H, I, D, D, S, A, B, A, T, I, C1.
hisabati,
Edit cell edit K, I, S, W, A, H, I, L, I,
Kiswahili,
D1.
alafu
Edit cell edit S, A, Y, A, N, S, I,
S, S, ya, sayansi. Kwa ufupi tu ningependa niishie hapo nionyeshe tunavyojaza.
B2. Science D1, B2, edit cell 4, C2.
Science 4 C2 ambayo ni Kiswahili.
Kiswahili C1, C2, edit 5, B2.
B2 ambayo ni hisabati.
Hisabati B1, edit 3.
3 jina.
Jina 1.
Kwa hivyo ningependa nimwandike hapa mwanafunzi wangu wa kwanza ambao tumuite nani?
A2.
Yeah. Kwa mfano hapa M,
Edit cell edit M, O,
M, O,
H, A, N, M,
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 M, halafu pia E L W D, Muhammedi,
W, W, E, D, F space, R, A, M, A, D, H, A, N, I.
Muhammedi Ramadhani
Jina 1, Mohammed Ramadhani overflowing a 2, B2.
na B2.
23 B1.
Yes. Na hapo ndio tumefika mwisho wa mimi kuonesha somo hili la Excel. Kwa hivyo ningependa kutoa wito kwa watu wasioona waje kusoma kompyuta ipo inapatikana hapa VIMDAT. Ningependa kuwakaribisha sana. Kwa kukumbusha majina yangu naitwa Muhammad Ramadhani Matiku, ni mjumbe kwenye idara ya dawa hapa VIMDAT. Yeah.
Baada ya kuona maonyesho mbalimbali waliofanywa na wanafunzi hapa kuhusiana na taasisi yetu ya VIMDAT kuhusiana na somo la kompyuta, kwa ujumla tunaomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu waweze kutusaidia tupate kompyuta kwa wingi, maana tuna kompyuta chache, zipo 4 tu, na tuna wanafunzi wengi wanapenda kusoma hii program. Na hata mimi kompyuta imenisaidia sana. Kwanza nimeweza kupata kazi serikalini, Kwa hiyo nafanya kazi vizuri kama na watu wa kawaida, napewa kazi mbalimbali nafanya. Kwa hiyo kompyuta inatusaidia sana. Kwa hiyo tungeomba watu wote muweze kusaidia tuweze kupata kompyuta na kuweza kuwafundisha wanafunzi wetu kwa wingi, kwa sababu tuna wanafunzi maombi, tuna wanafunzi wengi sana wanataka kujifunza kompyuta. Na kwa Tanzania ni taasisi pekee ya VIMDAT ndio inatoa mafunzo haya. Hakuna taasisi yoyote. Sababu zamani hapo awali tulikuwa tunafanya mafunzo nje, kwa sababu hata mimi nilipata mafunzo haya kule nchini Egypt. Kwa hiyo hapa tunapata mafunzo ni hapa tu, hamna taasisi yote inayotoa hivyo. Kwa hiyo tunaomba jamani mweze kutusupport ili tupate kompyuta nyingi nyingi, sababu maombi yako mengi na kuna watu wamekosa kazi kwa ajili ya wajui kompyuta. Sasa ikiwepo hii inakuwa ni added advantage kwa wao, wanaweza kupata kazi, na kuna wengine wanafanya biashara wanaibiwa, wanashindwa kufanya mahesabu, kwa sababu tunao ushahidi, kuna baadhi wasiona wanajua kompyuta, hata kuna masuala ya biashara zao yanaenda vizuri. Kwa hiyo tungependa kupata msaada zaidi ili tuweze kupata haya. Asante.